Karibuni kwa maswali. Tumefikisha dakika ngapi? Saa 5 na dakika ngapi?
Dakika 10.
Haya, karibu kwa swali.
Swali langu kwamba pale tunapochinja ili tuzielekeze roho vizuri, kuna maombi gani au dua gani tunatakiwa tuzifanye?
Ndio. Na ndio. Wala uhitaji kuomba ombi lolote wala dua yoyote, isipokuwa kinachotakiwa kufanyika ni kueleza maneno ya wazee kama yale tunayoyaeleza mtu anapokuwa amefanikiwa kupata mtoto. Niliwaambia unapopata mtoto, kuna wengine wamekuwa na utaratibu wa kutoa watoto wao nje kwa sherehe kubwa sana, wakialika watu wengi tofauti tofauti wenye roho za watenda mema na roho za watenda mabaya, lakini huwaalika bila kuzingatia kwamba hao wote wapo, halafu wanawatoa bila ya kuwa na tambiko lolote wala maneno ya wazee. Sababu hizo ndizo zimefanya watu wengi pia wameharibikiwa kimaisha. Yaani unaenda kukusanya watu wenye roho za watenda mema na watenda mabaya, waje wamuone mtoto wako, wamguse na kumgusa na kumpa zawadi, umemtoa nje, halafu hana tambiko lolote. Atakosa mikosi. Unazaa katoto kanacheza vile vile kama wazalamu wanavyocheza, na wakati wewe ndio uliwakaribisha. Halafu kumbe walivyokuwa wanakaribisha, kingine kanakuja ameshainulia ile nguo mwanangu anakapatia, na wewe unacheza hivi hivi, na wewe mama yako ayaone, na sisi wazazi wetu wanaoyapitia haya. Maneno ya wazee ni yapi? Wewe unachotakiwa ukizungumza ni kuelekeza, huyu ni kiumbe wako, ninamtoa kwa idhini yako, naomba roho ikurejee wewe Mungu. Hapo unachinja. Unataka kuchinja bana?
Repeat, repeat again.
Yeah. Kuna walionisikia? Kuna walionielewa? Niwaambieni kitu kizuri. Unaweza usizungumze kama hivi nilivyozungumza, ila ukamaanisha hivi nilivyozungumza. Mfano, nimeeleza hivi, huyu ni kiumbe wako, wewe ndiye uliyemuumba, ninamchinja, naomba roho ikurejee wewe muumba. Unamchinja, tayari umekamilisha, roho imeshaenda. Hata usiposema itaenda tu, lakini ukisema ina faida. Sasa hapo unachinja kwa kitoweo. Sasa unachinja kwa ajili ya kafara, ndipo unazungumza maneno yako ya kafara. Unatoa kafara kwa lipi? Mimi bana nimeteseka sana, nataka kafara zangu ziondokane na hii hatua ya mikosi nilionayo. Maana yake huyo kiumbe hatakuwa sahihi wewe kutumia. Yaani uchinje wewe, makosa yako wewe, kafara yako wewe, halafu ule wewe. Umefanya nini sasa? Umenunua mboga tu, umebadilisha mboga pale nyumbani. Lakini watakula wengine. Si kama nimeeleweka? Nimeeleweka? Ya, kwa hiyo unapokuwa unachinja kwa ajili ya kafara, unanuilia yale yanayoendana na kafara yako. Ewe Mungu muumba wetu, uliyeumba uwepo wetu, dunia na vyote vilivyomo kwa uweza na nguvu. Kiumbe huyu mbuzi ni kiumbe wako kama mimi nilivyo kiumbe wako. Leo nataka nitoe kafara kiumbe huyu kwa yangu yanayonisumbua. Ninasumbuliwa na jambo la 1 2 3 4 5. Ninasumbuliwa mimi, nimeshaolewa zaidi ya mara 30. Sijawahi kuona mwanaume anayenifaa. Kama hayupo hapa duniani, basi wewe sasa utengeneze utaratibu, unipe moyo wa subira. Lakini kama yupo, mlete tu Mungu. Mimi sasa naomba unisaidie yako yanayotenda, basi yaruhusike kupokea ka kiumbe haka, na wewe kama muumba ipokee roho yake. Unachinja. Ukisha chinja, wagawie tu wasiojiweza, maskini, yatima, baadhi ya watu ambao unaona kabisa wanahangaika na matatizo, au hauwezi na uwezo wa chakula kawaida, ila wewe hautakula, maana yake utakula kupitia hao. Halafu subiria majibu ya Mungu yanayotenda. Yakipokea kafara yako, yatakujibu. Yatakujibu.
Kwa kafara ni mnyama tu, hamna labda vitu,
Yoyote. Hata vitu unaweza ukatoa.
hata juisi, biskuti ni kafara pia.
Sasa hivyo sio sahihi, sio halisi. Kafara inapenda vitu halisi. Biskuti ile tayari ni mchakato uliofanyika ulio na ingredients zilizo na uhalisia katika kuishi kwetu. Ila unapozungumzia juisi pia, juisi zinakuwa zimeshaingiliwa na vitu tofauti pia, ambapo kuna wazee waliacha mwili hawajanywa juisi ya sukari. Leo hii karibu.
Ya, nitaka kusema kafara nyingine ambazo hata wazee wetu wa huko nyuma wa kijijini walizokuwa wanatumia, ukiachana na wanyama, walikuwa wanatumia mbegu.
Yeah.
Mfano wanachukua mahindi, wanachukua njegere, Wanapeleka sehemu labda karibu na mto na nini, wanazitumia.
Nafaka ya. Yeah.
Wanasonga pengine na kiugali kidogo, wanapeleka kule, wanaongea maneno yao, wanaacha kama labda itakuwa ni kichungu kile ambacho kinakuwa kimepasuka kile, wanaacha mle mle, wanaachia sehemu sasa, wanaviacha kule, kwa maana wameshazungumza maneno yao, wanatambika kule sasa, wanaviacha kule.
Yeah. Wamenuilia ili yeah.
Kwa hiyo inaweza siwe ni mnyama tu, lakini ukatumia vitu ambavyo ni asili, ambavyo vimekuwa vikitumika, visitumike vilivyochakachuliwa.
Vilivyo katika asili. Yeah. Yeah.
Ukifanya hivyo, maana yake unakuwa umetimiza mema ya kuishi na kusudi lako linatimia vizuri.
Kabisa. Na ndio maana hata tunapotoa kafara kwa nyakati hizi, hasa kwa sisi ambao tunakaa mjini, haturuhusiwi kutoa kafara ya nafaka moja. Unatoa nafaka zaidi ya moja, ili angalau kuna wengine ambao walikuwa watumii hiyo, basi unakuwa umewatengea mahali. Ni sawa na mtu akatoa kafara na soda. Ndugu, uko serious? Soda kabisa. Tena ya chupa.
Shida ni mjini, maana yake lazima upate mbuzi.
Mbuzi wapo tu. Yaani unajua kafara ni kujizatiti. Yaani kujizatiti maana yake, unajua nilishawaelewesha kwamba kuna baadhi ya watu wanaishi maisha ya laana walioanza kuitenda waliotangulia kuishi kabla yake. Kwa hiyo wewe ndio inabidi utetee hiyo laana iishe, kwa kuwa wewe ndio umetambua. Sasa ili kuitetea sio kitu chepesi, ni gharama. Ni gharama kubwa sana. Unajua kuna baadhi ya watu anaweza kaenda kwa mganga, mganga anamwambia utanipatia shilingi 500,000. Yaani mgonjwa kabisa au yule mwenda kutafuta huduma mpaka anasema da, alo waganga wana wivu. Nimejiendea tu na gari ameniambia 500,000. 500,000? Lakini kwa kuwa ninazo acha tu nimpe. Lakini pia kama nitafanikiwa, it's okay, 500,000 kitu gani bana? Unaona? Maana yake hakuwa amewekeza kwenye tatizo lake, ila alitaka alisolve tatizo lake kwa ziada ya alionayo. Si kama naeleweka? Yaani wewe tatizo la kwako unataka kulisolve kwa ziada ulionayo. Haya, na kufafanulia hiyo 500,000 inafanya nini? Anakuambia hii 500,000 tunatakiwa tupate mbuzi dume mwenye mabaka na ambaye hajafikia hatua ya kuhasiwa. Huyo mbuzi dume mwenye mabaka ambaye hajahasiwa maana yake ni kamili, sio kilema. Tukishampata inabidi tupate jogoo mwekundu na jogoo mweusi, tupate na mayai 14, ambayo tukipata mayai 14 ya kuku wa kienyeji, halafu tutapata nafaka 7. Tutapata mti uliopigwa na radi, inabidi tupate mti wa mzinga uliodondoka porini, inabidi tupate fimbo ya kipofu aliyekufa. Inatakiwa tupate hatua ya vizimba vingine ambavyo vingine huwa havitamkiki. Usinipe hata 100, kaniletee hivyo nikufanyie huduma. Utavitoa wapi?
Hapana.
Sasa hata 100 yako usinipe. Mimi ni fundi bana, hata kwa kamboga nitakula, maana mimi sio matatizo yangu. Hao kamboga nitatafuna. Mimi usinipe hata 100, mimi tu niletee hivyo vifaa nikushughulikie siku 7 uniletee majibu.
Hivi kizimba Kiswahili fasaha kinaitwaje?
Kizimba ndio Kiswahili tayari.
Hapo sasa.
Ananiuliza kizimba kwa Kiswahili fasaha ni nini? Na huyu sio kabila yangu. Maana yake kama mimi nimeelewa ni kizimba na wewe umeelewa ni kizimba, ndio Kiswahili. Haya, kizimba ni lugha za uganga wa zamani kutoka maeneo ya kanda ya Ziwa, wanaita kizimba au vizimba. Uganga wa zamani katika upande wa mashariki ya pwani huwa wanaita vingira. Vingira ni makolezo katika utumiaji wa uganga wa zamani. Si waganga wote wana hiyo hatua. Ndio maana kuna waganga wengine anakutengenezea kazi hafu haifanikiwi, hafu unajiuliza mbona sijafanikiwa au wakati wangu bado. Kumbe kuna baadhi ya hatua tambiko lako au jambo lako, mazindiko yaliyostahiki kwenye kuondoa jambo lako yalihitaji vizimba, lakini hivyo vizimba haukuwa navyo. Vizimba ndivyo kama hivyo nilivyoelezea, mti uliopigwa na radi, sawa? Vizimba, vikolezo, mzinga uliodondoka porini. Tunataka tudondoshe matatizo yako. Tunayadondoshaje? Tuna nazi mdondo, nazi iliyodondoka yenyewe. Leo hii unaenda unamfuata maskini, unaambia niuzie nazi mdondo, anakwambia nipe siku 3 tu, mwananga naichuma na kuletea. Haitendi. Ile sio mdondo. Sana njaa, nazi mdondo ni 10,000. Na ushamwahidi na nazi ni buku. Wale waha wanaoenda kununua wanawang'ang'ania mpaka wanauzia 400 400 kwa nazi moja. Anakuambia usinitanie, mimi nitaileta tu mdondo nitakuletea. Akiukosa na chuma.
Baba nimepata 10 laki hiyo. Kumbe sio mdondo. Ndio maana kwenye hii hatua wengine uganga hautendi kwa sababu vizimba wanadanganywa. Ndio maana kama sisi unakuta tunaenda porini, mtu ananikuta na viraba vinani vyangu vile vindara vya nani vya matairi ya gari. Huyu anaenda wapi? Mbona kama amevaa kama anaenda shambani? Kumbe ndio tunatafuta vizimba. Alafu vikishapatikana unakuja na kwambia aro utanichangia shilingi 285,000. Waganga wana bei wa mjini. Sasa ndugu yangu mimi vizimba wewe, nakwambia uniletee vizimba hata kimoja utakileta. Au utaki niviweke? Au nikupe tu dawa hii miti miti tunaondoa Kariakoo. Maduka ya dawa za asili nenda niletee uzi mwekundu, niletee na udi. Udi ni dawa. Na tunazo kabisa mpaka za ziada, hata tukiota ndoto mbaya tunakimbilia udi. Ni kweli. Kaudi kana hatua lakini hakawezi kukamilisha. Ingekuwa hivyo kuna mtu angetumia dawa. Siku yako tunawasha udi tu tunazungumza kama ndugu zetu wa kanisani wanawasha mishumaa tu. Ukiangalia hapo kuna hatua ya mishumaa, msifikiri hatujafagia.
Kwa tiba ya magonjwa yote sugu, muone Dr. Fadhili Emili wa The Fadhaget. Yule daktari bingwa anaitikisa Tanzania kwa tiba za asili ya mimea na matunda, Dr. Fadhili Emili wa The Fadhaget. Sasa anapatikana katika mikoa ifuatayo: Dar es Salaam, Mwanza, Arusha, Zanzibar, Unguja, Mbeya, Kahama, Dodoma na Tanga. Nyote mnakaribishwa.